Anaanzisha, yeye anamalizia. Kwa hivyo afadhali kutegemea huyu ambaye anaanza kazi na anamalizia. Wanadamu wataanza na watakuacha katikati ya safari, lakini Mungu ni mwaminifu. Ile kazi ameanza, hata wale ambao tuko hapa jioni ya leo, be assured the good work the Lord has started in you, kwa sababu ya kumtegemea, ndegũgũtiganĩria werũ-inĩ, ndegũkũgũithia thĩ harĩa thũ ciaku cikũrania kaĩ ekũ Ngai waku. Ngai egũkũnyita na gũtware na agũkinyie, atakufikisha katika jina la Yesu. Ni vizuri kutegemea Bwana. Tunajua kuna watu wanategemea mambo mengi, na let me tell you, hata ikiwa Bwana amekubariki na njia gani, kila mtu kuna sehemu ile anaona ni kweli hapa Mungu amenibariki. Tusitegemee hizo baraka, tusiangalie hizo baraka. Ndukarore irathimo icio, aca. Endelea kutegemea yule ambaye alianzisha kazi njema juu ya maisha yako. Haleluya! Siku ya leo nafurahia Bwana kwa kila mmoja wetu ambaye tuko hapa, na ninajua jambo moja, tuko hapa kwa sababu mioyo yetu iko na kiu. Ngoro citũ citakĩrĩ na nyota wa Ngai, mioyo yetu ingekuwa haina kiu ya Bwana, hatungekuwa hapa. Ni kiu ya Bwana imefanya tukuje, na hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba we are desperate for God. Haleluya! Asipokuja tutafanya nini? Asipokuja kufungua milango, nani atafungua? Kwa hivyo hicho kiu cha kujua yeye ambaye ninategemea, haleluya, huyo ndiye ako na uwezo, ndio imefanya tukuje hapa. Na niwaambie, sio bure. Dakika moja ndani ya nyumba ya Bwana imeshindwa. Haleluya, haleluya! Dakika moja katika nyumba ya Bwana imeshinda siku nyingi sana ambazo tuko huko nje. Tumekuwa kwa shughuli zetu siku ya leo, tumekuwa kwa shughuli nyingi, hakuna mtu hakuwa na shughuli siku ya leo, lakini tumetambua hiyo masaa yote tumekuwa huko nje haiwezi linganishwa na dakika moja katika nyumba ya Bwana. Huyo ni mtu ako na kiu. Haleluya! Ũgatinda wĩra-inĩ na ũkona mbeca, no thĩinĩ wa ngoro yaku ũkaigua he kĩndũ ndigĩtie gũthiĩ kũmatha Ngai na kũmwĩra nĩ wega, kwa sababu yeye ndiye tegemeo na msaada wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakati ule uko desperate for God na uko na kiu yake, hakuna kitu kinaweza kukuzuia. I'm telling you, hata mvua haiwezi kukuzuia. Kuna siku kulinyesha, and I remember Pastor Frank telling us, kulinyesha, walikuwa hapa ndani kwa fellowship, lakini walimaliza fellowship alafu sasa wakatoka. Imagine hiyo kiu ya ukiona mawingu hutoroki kukimbia nyumbani, unamaliza lile jambo lilikuleta kwa nyumba ya Mungu, after that ndio unataka kujua nitaenda nyumbani aje. Hiyo ni kiu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ninajua Mungu anatafuta watu ambao wako na kiu yake na wakati wote wanasikia, I'm desperate to hear the voice of God. I'm desperate to go and seek my God. I'm desperate to go and pray to my God. Why? Because we know wale wote ambao wamemtegemea na wako na kiu yake ndani yao hawataibika, na maisha yao kuna mahali inaenda. Watu wanaweza fikiria you are stagnant. No, you are not stagnant. Kuna mahali unaenda, kuna zile hatua Mungu anakupeleka sirini. Haleluya! Katika siri kuna mahali Mungu anapeleka yeyote yule ako na kiu cha Bwana. Haleluya! Na kwa hivyo wacha nisome tu dakika kama 10 hivi, nisome Psalms 42. Haleluya! Psalms 42 na inaongea juu ya yule swara, tunamwita swara thwariga, inaongea juu yake ya kwamba wakati ule ako na kiu cha maji anaweza toka hapa aende mpaka Athi River akikimbia, juu anajua atapata maji wapi. Hawezi pumzika njiani mpaka afike mahali kuna maji, na yeye husikia mnuso wa maji. Nasi wale ambao tuko na tegemeo.
That is Psalms 42. So panteth my soul after thee, O God. We Ngai, ngoro yakwa ĩkwĩrirĩirie o ta ũrĩa thwariga ĩriragĩria tũrũũĩ twĩna maĩ mahehu wega. Na Kiswahili naweza sema ya kwamba moyo wangu Bwana uko na kiu sana kwako, kama vile ayala hutamani maji. Haleluya! Hutamani kukimbia kwa visima za maji, aweze kukunywa hiyo maji, kiu yake iweze kuondoka. Na tunajua kiu ya maji haiwezi ondolewa na chai, haiwezi ondolewa na juice, haiwezi ondolewa na soda. Kiu ya maji ni kitu ya kipekee, ni ya maji tu. Nasi lazima tujue kuwa na kiu ya Bwana haiwezi ondolewa na fedha, na ndio maana unaona unaweza omba Bwana akupee fedha, akikupatia bado unasikia kiu yake. Na tuwe tukijipima sana kama kweli kiu yetu ni ya ukweli, ni ya Bwana. Wakati ule hata amekubariki, amekupatia mambo yale ulikuwa unamuomba, bado unasikia I need to run where the Lord is so that he can minister to me again. Na ile kiu niko nayo haiwezi ondolewa na fedha, haiwezi ondolewa na mali, haiwezi ondolewa na kazi. Hii kiu ni ya Bwana na ni lazima nikimbie katika kisima chake nikakunywe maji, na hiyo maji niende nayo nyumbani na moyo wangu utaridhika. Hiyo ndiyo kiu ya Bwana. Najua sisi wote tuko hapa, kuna vile Bwana ametubariki kama vile nimesema, lakini huoni hiyo baraka. Unasikia there is some vacuum in me, there is some thirst in me and I'm like a deer. Mimi ni kama ayala, nakimbia nakimbia mpaka nikunywe hayo maji, na hayo maji ni kupitia Roho Mtakatifu katika neno lake Mungu, na neno hutupatia uhai. Many times you have been broken. Many times you have felt lost. Kila mtu kuna mahali unafikanga sometimes in life unasikia you are so broken. Hakuna mtu hajaipitia brokenness. Hakuna mtu hajawahi pitia mahali unasikia ni kama hakuna njia, na Mungu akatengeneza njia. Na kwa hivyo ndani yako unajua kuna kisima cha kipekee ambacho Mungu ametupatia ndani yake, na hicho tu ndicho huleta suluhisho kwenye maisha yetu. Haleluya. Verse 2 inasema, hiyo ni Psalms 42, inasema, "My soul thirsteth for God, for the living God. When shall I come and appear before the Lord?" Haleluya. Ati moyo wangu unasikia kiu chake Bwana mpaka ndani yangu ninajiuliza, nitafika lini hapo mbele ya Bwana? Nitafika lini kwenye hicho kisima? Nitafika lini kwenye sauti ya Bwana? Nitafika lini niweze kujaa?
Ndio unaona wale watu wako na thirst for God, ndio tunaona hata kwenye Biblia wameandikwa, kuna mambo makubwa sana Bwana alitenda kuwapitia. Tunaona mtu kama Esther. Esther, mimi napenda sana story ya Esther kwa sababu ninajua ya kwamba she was a girl who had been mentored by Mordecai, his uncle. Alikuwa anafundishwa mambo ya Mungu, na ndio maana unaona ya kwamba wakati ule Wayahudi walisemekana watauawa because of her thirst to God, hakusema nitaenda kuteta mbele ya mfalme wasiuawe. Aliwaambia fast, let us fast and pray to God. Bwana asifiwe. Alikuwa kwa nyumba ya mfalme ndio, lakini alijua akiwa na mfalme hapa na Mungu hajaingilia, bado Wayahudi wangeuawa. Hata ikiwa she was the wife to the king, alijua lazima kwanza tujue kile kisima ambacho kinafaa wakati kama huu, na ndio akasema ya kwamba let us fast and pray, na after fasting and pray I will appear before the king. If I perish, I perish. Kwa sababu siku hizo hata ukiwa mke wa mfalme haungeenda tu mbele zake if hajakuita. Lakini Esther knew the secret. Alikuwa tayari ndani yake, wakiwa na Mordekai walijua Mungu, walikuwa na kiu chake, na ndio maana hata shida ilipokuja walijua we have to run to God first. Haleluya! Na hata sisi ambao tuko hapa tumejua siri. Hata saa ile unataka kwenda mahali, go to the Lord first, drink from his well, kunywa maji kutoka kisima chake, ili mahali utaenda utakuwa na kibali. Siwezi kunywa maji ya Bwana ambayo niko na kiu chake na niende mahali nifungiliwe. Hapana, nitakuwa na kibali. Mi nawasihi jioni ya leo, hata ikiwa Bwana najua atatujibu lile jambo tunaomba, tunajua kila mmoja ako na jambo unaomba mbele za Bwana, na ni kweli ni yeye ametuambia tumjulishe na tutamjulisha. Mimi naomba hata Bwana akikuja atende, usikosekane kwa nyumba ya Mungu, usikosekane miguuni pa Yesu. Wacha uendelee kuwa na kiu zaidi ya Mungu, na Bwana ataweza kutukuka kwenye maisha yetu. Tukae kama hiyo swala, tukae kama huyo ayala, ya kwamba kisima hata kikiwa mbali, mimi nitakimbia huko, and it is a sacrifice. Hallelujah. Kuna very many obstructions ambazo hukuja saa ile unataka kwenda nyumba ya Bwana, lakini rise above na ujue ya kwamba whatever I need above everything else is God. Kile tunahitaji juu ya mambo yote ni Mungu. Haleluya. Ũndũ ũrĩa tũbataire makĩria maũndũ mothe nĩ Ngai. Hata nchi yetu kile inahitaji, inahitaji Mungu. Haleluya, inahitaji Mungu. So our prayer should be, it is not even to tell God give us a new leader or a leader. Just pray, God, Kenya, we need you. Ni wewe tunahitaji, ni wewe tunahitaji kwenye taifa hili, ni wewe tunahitaji Mungu, na kiu yetu ikiwa ni Mungu, taifa letu litabadilika. Haleluya! Kwa sababu moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. The heart of a man is deceitful. Inakudanganya, inaweza kukuonyesha ni kama upande huu, ni kama upande huu, lakini it is only in God. Ni Mungu tu. Hata hiyo shida unapitia jioni ya leo, let me tell you, it's good to surrender to him. Tumunengere na tuthie na mbere na kumuthathia, tumpatie na tuendelee kuendelea kumsifu na kumwabudu ndani ya mioyo yetu, na wakati ule unafaa Kwa sababu kiu ya Bwana results zake ni utukufu mwingi sana unamrudia Mungu wetu. Jioni ya leo nataka uangalie moyo wako. What is your thirst? Nyota waku hwainĩ wa mũthĩ nĩ kĩ? Nyota waku nĩ kĩ? Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Rekeshakataramagana. Blessed are those who are going to thirst for the Lord, for they shall be filled. Hallelujah. We shall be filled, we shall be made whole, we shall be restored. Siri ile Bwana anataka tuulize ndani ya mioyo yetu. Thiri ĩrĩa ĩ ngoro-inĩ yakwa ĩ, nĩ nyota wa Ngai kana nĩ nyota wa maũndũ ma thĩ? Nĩ nyota wa Ngai kana nĩ maũndũ marĩa tuonaga ta me manene? Wacheni kiu chetu kiwe Bwana. Je, kiu yako ni yale mambo inaonekana makubwa ama kiu yako ni Bwana? Kiu yako ni mambo ile tunaona hapa duniani ama kiu chako ni Bwana? Omba Bwana kiu chako kiwe ni yeye peke yake. For above all things it is God that we need. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Orabashantaramazia. Reke makatori babayanda rabozai. Ni wewe Bwana tunahitaji. Ni wewe Bwana tunahitaji kwenye maisha yetu. Tunaomba kiu yetu iwe ni wewe Bwana. Tunaomba kiu yetu iwe ni wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Rekeshakatarama. Aha, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja, nafsi yangu ya kungoja Bwana, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, moyo wangu, moyo wangu wa kungoja Bwana, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja.